Shalom, shalom Kenyans. Shalom wherever you are. Shalom means amani, peace. Mungu ailinde Kenya na Wakenya na East Africa na dunia nzima kwa utukufu wa jina lake. Sema amen. Leo nakuja kwako ili kwamba niweze kufungua mikono yako kwa njia ya unabii katika jina la Yesu Kristo. Nisome kitabu cha Mika. Hiyo ndio neno la msingi wa kufungua mikono. Mikono yako lazima ifunguliwe, maana kuna mikono ambayo imefungwa. Unapata pesa, pesa haikai, ama pesa imekuwa ngumu kwako kupatikana, ama pesa yako inakuliwa tu na hospitali na koti, court cases, inakuliwa na balaa, inakuliwa na mikosi. Pesa yako hauzioni, haisimami. Kila ambacho unashika haishikiki, inakataa. Mikono yako haijashika mtoto for long. It is your time. Kenyans, it is your time in the name of Jesus. The Bible says, mwaminini Mungu mdhibitike, waaminini manabii zake mfanikiwe. So nimekuja kwako leo ufanikiwe in the name of Jesus Christ. Mikono yako ukiapply visa ama passport inakwama, ukifanya interview inakwama, no jobs. Leo nataka tuweze kushughulikia mikono in the mighty name of Jesus Christ. Nitakuonesha vile tutafanya, nisikilize tu kwa umakini sana. Nitakueleza vile tutafanya na nitakuongoza vile utafanya. Kuna andiko hiyo, let me read this scripture in the book of Micah chapter number Micah chapter number 4, chapter number 5 verses number 12. Mika 5:12. The Bible says, nami nitakatilia mbali uchawi isiwe kwa mikono yako tena, wala hakutakuweko na watu wenye kutabana. Mika 5:12. Nami nitakatilia mbali uchawi isiwe kwa mikono yako tena, wala hakutakuwa na watu wenye kutabana. Yes. Kabla nizungumze kuhusu jinsi ambavyo tutatengeneza mikono yako, maana mikono ya watu wengi wa Kenya iliharibiwa. Vile unaona waganga wamejaa, usifikiri wanakuja kujenga, na wachawi wamejaa, na madevil worshiper wamejaa, usifikiri ni kujenga, wamekuja kuharibu stars za watu, nyota za watu. That's why niko hapa, naomba unisikilize kwa makini. Asante kwa sababu ya wale munaendelea kukuja. Nilisema give me time with you ili nikuhudumie. Remember this coming Thursday itakuwa ni Thursday, this coming Thursday and coming Sunday itakuwa ni ibada ya kuua wachawi. Andika list ya wachawi wale ambao unajua ama umewahi kusikia wamewahi kuwa wachawi, uniletee. Kuja nayo hiyo list, na ukuja na mawe na jiwe, kajiwe kadogo tu kama mbili ama tatu, nitumbukize kwa mafuta, uende uweke nyumbani. That is act of faith. List. Na wale mko mbali, uko mbali ng'ambo ama wapi wapi mbali, hautaweza kuattend hiyo ibada, uko mbali ng'ambo, please, hiyo Thursday na Sunday tuma hiyo list ya wachawi wote wale ambao waliwatishia maisha, wale ambao walikuwa walisema unajua vizuri, tuma. Ibada ya kuwa wachawi. Daudi alimuweka Goliath mawe moja tu na akaanguka chini na kiburi yake. So niletee mawe, sio mawe kubwa, hapana, tu mawe tudogo tu, size ya kokoto hivi, nitumbukize ndani ya mafuta alafu nikupee uende nayo. Nitakueleza vile utafanya. Wachawi hawawezi kutusumbua kila wakati, kila saa, kila saa, kila saa.
Kukuwekea vikwazo, limitation kila saa, kila ukijaribu hiki inakwama juu ya wachawi. Andika hapo chini wapigwe. Andika kwa comment wapigwe kwa jina la Yesu. Wasambaratishwe kwa jina la Yesu. Wapigwe kwa upofu. Andika comment tu hapo, lakini unisikilize vizuri tu. Because this, Mungu ameniambia hii ni saa ya Wakenya. Hii ni wakati wa Wakenya. Revival is here. So make your way to Kangundo. Make your way to Kangundo. Please, wale ambao hamjui Kangundo, Kangundo si mbali na Nairobi. From Nairobi, kama kutakuwa na jam ni 1 hour, 1 hour kama kutakuwa na jam. No, 1 hour. Na wale from Nairobi, gari inapatikana hapa Afya Center, magari za Kangundo ziko hapo. Alafu pia unaweza chukua gari za Kangundo hapa Eastern Bypass. Hapo Eastern Bypass. Hiyo ndio barabara ya kuja hapa. Ukifika Tala, Kangundo iko next to Tala. Sio mbali. Maana mimi wakati na drive natumiaga 47 minutes kama hakuna jam. So sio mbali. Make your way to Kangundo, please. I want to pray for you. Kuja nikutabirie. Watu wanapokea unabii wao, wanapokea ukombozi, wanapokea kufunguliwa. Acha kupanga safari ya mbali. Na Mungu ako kwenu. Mungu wa Kenya, Mungu ako kwenu. Hapa Mungu ako kwenu. I'm not against anyone, but God is here. Wale mmekuja mmeona. Endelea kuja, give time, give me time with you. Najua hata wewe utakuwa na testimonies. Usiogope kwa sababu unajua wengi mmeona, wengi wameanza kutestify testimonies, wale walikuwa waende ng'ambo, wengine wameenda. Hata wewe utaenda, please, usisikie. Yeah, hata wewe utaenda. So make your way to Kangundo. Wale mnatoka Machakos County, hapo Machakos Town kuna magari ya Kangundo. Machakos Town mpaka Kangundo huwa nina drive 20 minutes. Yeah. Yeah, 20 minutes unakuwa uko Kangundo. Yeah. So wale mko Thika wapi, unaweza kuja hii Donyo Sambu, ukuje Tala, alafu uje Kangundo. Yeah, Kangundo sio mbali. Usifikiri ni Ukambani ile huko mbali. Hata mimi zamani nilikuwa nafikiri Kangundo ni mbali. Kumbe nilipofika nikajua kumbe Kangundo sio mbali. So Kangundo sio mbali, ni mahali Mungu amekusudia kuinua hapo madhabahu ya Fireland. So wale mko mbali, please, on that Thursday, this coming Thursday and the coming Sunday, niandikie list ya wachawi, hata kama ni kwa WhatsApp ama kwa text messages, in the mighty name of Jesus Christ. Sasa nataka nikuoneshe vile utafanya ili mikono yako ifunguliwe saa hii, saa hii, saa hii. Today. Leo ni leo, msema kesho ni muongo kwa jina la Yesu. Bora kabaso takayanda labai. Lo karabazo yakapa. I want to pray for you. So kitu cha kwanza nataka vile unanisikiliza, chukua maji tu, maji kidogo. Because nataka niombee hiyo maji uoshe mikono. Nikiombea hiyo maji tu basi unaosha mikono nayo. Nitoe hiyo kamba. Nitoe hiyo kamba. So tafuta maji tu. Tafuta maji ndio wakati naendelea kuongea unanisikiliza. Kamaji kidogo tu, mineral water, wherever you are. Mineral water, wherever you are watching me from, just do that. Just do that. Just trust in God in the name of Jesus Christ. So asante kwa my partners. Kuna kazi kubwa sana inaendelea hapa. Mnajua tent kubwa ile hema ya Miracle Tent imefika kutoka Nairobi, imeingia, mafundi wako hapa. Kuna mjengo inaendelea hapa, lori ya mchanga hizo, mawe ndio hizo. My partners, wherever you are, you can do something. You can do something ili kuendeleza hii kazi ambayo inaendelea hapa. Sasa hivi nimetoka tu kidogo nije niongee na wewe kwa YouTube. After here narudi kanisani kusimamia mafundi na activities nyingi zinaendelea pale. We need chairs, tunahitaji viti, tunahitaji vyombo, tunahitaji. So wherever you are, my partners, nashukuru kwa sababu umejiregister. So I call upon my partners, I call you to do something, to do something because Nimeona kazi kubwa ambayo inaendelea iko na uhitaji. Sasa hivi iko na mahitaji. Madhabahuni pale tunataka tuweke screen mbili ili wale watu wako kule nyuma waweze kutufuatilia kwa njia ya screen. So you have to do something. Even my YouTube followers, wherever you are, wanangu wa Fireland wote wote, wherever you are, you just do something because ya hii kazi ambayo inaendelea. Asante kwa sababu ya wale umenipa viti. Kuna mmoja amenipa viti 30, mwingine viti 10, mwingine thank you, thank you. Natambua sana, sitataja majina. Remember, hata kama hujaona nimereply message yako, please uwe na amani, nimeona sadaka yako. Huwa sipendi kutaja majina kwa sababu kutoa ni moyo na ni siri. Hiyo ni siri ya mtu mbele za Mungu. So that's why I'm not mentioning and I will not mention your name here. So please make your way to Kangundo and just do something. Just do something because of the work of God ambaye inaendelea hapa katika jina la Yesu. Now, make your way to Kangundo na kuna namba za Pastor Sami kwa ile video ingine nimepeana. Just book. Book. This Thursday nitaanza, nita make sure nimetumia 2 hours kwa preaching, kwa neno la Mungu, teachings, and then tutaingia maombi ya kuangamiza hii wachawi. Biblia inasema usiruhusu mwanamke mchawi aishi. Yeah. So nataka nizungumzie kuhusu uchawi ya mikono ama vifungo vya mikono right now, ili tuweze kufungua mikono yako, uweze kufanikiwa, upokee mtoto, upokee kazi, upokee pesa, pesa yako ziwe zinakaa, ziache kutoka toka ovyo, in the name of Jesus. In the name of Jesus. So kuanzia saa 5:30, saa 6 itakuwa nimeanza deliverance, ili deliverance ichukue, maana watu ni wengi, deliverance ichukue, deliverance and healing and prophecy ichukue 2 hours, and then baadaye nikae chini na wewe kuongea one on one. Now kuna vifungo vya mikono ambaye watu wamefungwa nazo, na Biblia inasema hapo, nimesoma nami nitakatilia mbali uchawi isiwe kwa mikono yako tena, wala hakutakuweko na watu wenye kutabana. Ukiona una kuna mikono unasema nitashika pesa, hiyo ni dalili ya kwanza kujua kwamba umefungwa mikono. Ukiona unashika vitu na ishikiki, hiyo ni dalili ya pili umefungwa mikono. Ukiona delays, hiyo ni kufungwa mikono. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Weka hiyo maji niombee, weka hiyo maji, weka hiyo maji niombee. I want to bless that water and I want to change it into power of God, ili ukisha nawa tu hiyo mikono, maana unanawa kwa amri ya nabii, unanawa kwa mwelekezo wa nabii, unanawa kwa amri ya mbingu, kwa sababu umesikia neno la Mungu. Sasa Mungu amesema anaenda kuondoa hiyo uchawi kwa mikono yako. Unapata pesa haikai, ama ukiweka kazi inaangukia hasara kila saa, ama umenunua kitu badala ikufaidi ni hasara, ni hasara pale, na kuona kabisa uko na gari lakini hiyo gari imekuwa ikikula pesa badala ilete income. Sasa imepungua outcome. Inakuwa sasa pesa inaenda nje. It is your time in the name of Jesus. Type hapo chini, it is my time. It is my time. Type hapo chini, I receive my deliverance. Hii ni deliverance ya mikono, ukombozi ya mikono yako in the mighty name of Jesus Christ. Sasa nataka niombe, nikuombe, ni change hiyo water into power of God. Nimeamua kutumia simple method kwamba maji hauwezi ukakosa, na hata kama iko mbali na wewe, kimbilia maji alafu urejelee video kuisikiliza ili nikuongoze kufungua mikono yako in the mighty name of Jesus. Now, hiyo maji nitaiombea. Baada ya kuiombea hiyo maji, basi utanawa mikono. Ukishanawa mikono, unachukua simu yako, unachukua sadaka yako. Sitasema ni sadaka kiwango gani, hiyo ni siri yako na Mungu. Hiyo sadaka itakuwa ni sadaka ya kufungua mikono. Unaniandikia, unaniambia my name is fulani fulani. Hata kama sijajibu, sija reply, nataka tu hiyo jina yako, niione tu hiyo jina yako, niiweke madhabahuni. Nimwambie Jehova, Akukumbuke. Utaniandikia mi ni fulani fulani, hiyo ni sadaka yangu ya kufungua mikono. Na wale mnatuma support ya kazi ya Mungu na ya ujenzi ambayo inaendelea, please nipe majina pia unijulishe. Kama wewe ni partner unaniambia I am your partner, that is my support for the work of God ambayo inaendelea. So nataka niombe hiyo maji in the mighty name of Jesus right now. Shika hiyo maji niombe. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, once again you are the most intelligent God. By faith I change this water into power of God. Maji haya yakawe na assignment ya uponyaji, assignment ya kufunguliwa, assignment ya baraka, assignment ya muujiza katika jina la Yesu Kristo. Roho ya delay nimeikemea kupitia maji haya. Roho ya kukataliwa nimeikemea kupitia maji haya. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maji haya. Mikono ya mjoli wako huyu ifunguliwe from today. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Amen. Let there be light. Nawa, osha hiyo mikono yako na hiyo maji. Kumbuka ile miguu inafura na unasumbuliwa na uvimbe na tumbo na kizunguzungu na kuishiwa na damu kila saa, wewe ni hospitali hospitali, kuja make your way to Kangundo, you need deliverance, na nitakuombea, hakuna shida. Now nawa na hiyo maji, alafu chukua sadaka yako. Kutoa ni moyo, sitasema sadaka unatuma nini, wewe utajua wewe na Mungu wako, maana Mungu anaona sirini. Remember, tithing ama giving is worship and giving is love. You can't give if you don't love. So wale wanapenda Mungu utapata ni watoaji tu, hawezi wakajipima. Yeah, for God so loved the world that he gave, he gave. Alipenda ulimwengu that's why alimtoa mwana wa pekee. So giving is love. Giving is loving. So God bless you. God bless you. Tumia namba ambayo unaziona hapo. Hiyo namba nimeiweka, this number nimeiweka iwe ya red. Yeah. Kwa nini nimeiweka iwe color red? Hii ni kutangaza hali ya hatari kwa wachawi wanaokufuatilia. In the mighty name of Jesus Christ. Tumia hii namba 0711 475 571. Majina itakuletea Tito, kwa maana ya Tito Lemo. Don't worry, usiogope. Panguza machozi, asubuhi imekaribia. Sikiliza hiyo wimbo ambayo inakuja kwa video hiyo ingine na utabarikiwa. Shalom, shalom na wapenda. Tupatane on Thursday ukiwa na majina ya hiyo wachawi na mawe. Nikuoneshe vile tutawakarabati hawa. Wametuzoea, wamekuzoea. It is your time in the mighty name of Jesus Christ. Tumia namba hiyo kwa sadaka. God bless you.